Vipi vipi watu wangu wa nguvu, mi naitwa presenter G, karibu tena kwenye YouTube channel yetu Dela G and Money VC Show. Na leo hii tuko na msanii wetu hapa hivi. Tunadai kupiga story 1 2 tujue, atuambie story yake na atuambie ameanza mziki ama mziki industry imekuwa vipi. So tutapiga story na yeye, tutajua WhatsApp ametuletea nini leo. Karibu bro. Kwa majina?
Shivoh Ke kwa majina yangu.
Aha, mmesikia jina yake. So bro, nilikuwa utuambie tu kwa kifupi, ulianzanga music lini?
Muziki nilianzanga kitambo nikiwa mtoto mdogo, kufunzwa na wazazi hapo, ndo nikakuwa sawa sasa.
Oh, ulianzanga mziki ukwa mdogo. So unaweza tuambia unafanya mziki type gani? Unajua kuna wenye wanafanya bongo, kuna gospel, kuna reggae, kuna dancehall, kuna gengeton pia ambayo imetrendi sana siku hizi. So unaweza tuambia unafanya type gani ya mziki?
Kwa sasa nafanya bongo.
Unafanya bongo. So unafanya those kind of music zenye zinafanywa na kina Diamond, kina Rayvanny, kina Harmonize pale, si ndio?
Yeah.
So unaweza tuambia kutoka uanze music, unajua music ni journey, si ndio? Na kuna zile challenges wewe umepitia kurecord. Unaweza tuambia umerecord ngoma yako ya kwanza kivipi? Ama ni challenges gani ambazo umepitia kurecord wimbo yako ya kwanza?
Mwanzo kabisa ni pesa. Pesa hiyo ndo challenge kubwa sana kuingia studio. Tena unapata support ya kuingia studio, tena hiyo ni ngumu sana.
So pesa ndo imekuwa ni ngumu, of which ni kweli pesa ni kila mahali, tuseme ni kama ni kila mahali pesa imekuwa ni shida. So ngoma yako ya kwanza uliifanya lini?
Nilifanya hivi juzi juzi mwezi uliopita.
Mwezi uliopita ndo umefanya ngoma yako ya kwanza. Inaitwa aje ngoma hiyo? Maybe mtu pale nje anaweza kuwa anataka kuisikiza, aende aitafute pale YouTube channel.
Ni the cover, the Way You Are cover by Otile Brown.
Oh, umefanya cover ya Otile Brown.
Naam.
Unaweza taka kuambia Otile Brown nini? Juu umefanya cover yake. Unaweza taka kumwambia nini Otile Brown pale juu? Najua na kuwatch, atakusikiza na atapendezwa tu na ile ngoma yake ambayo umefanya cover yake. Unaweza taka kumwambia nini?
Kwanza huyo ndo mentor wangu kabisa kabisa. Mziki yake ina inspire yani. Yaani ako sawa sana tena ndo ako juu hapa Kenya namuaminia na ndo maana nikachukua hiyo cover yake.
Wow. So, Otile Brown ndo ndio mentor yako ama ndo role model wako, si ndio? Aha, alafu kuna hapa TNC. Unajua TNC tuko na wasanii pia. Tuko na wasanii kadhaa, kuna kina VYD, kina Big Star, kuna ni wasanii wengi sana, kuna ni wasanii wengi sana ambao wengine hata siwezi nikiwataja waweze wakamalizika. Kuna ule msanii ambao unasemanga hapa hivi TNC unaweza taka kufanya collab na yeye ama unataka kufanya ngoma na yeye. Kuna Rinken Kenya pia wako pale. So ni msanii mgani unasemanga nikipata chance ya kufanya na huyu naweza fanya naye?
Mwanzo niko na wasanii pale Chogoria, Sampole hapo, Chris, Dera hapa. Yaani wasanii ni wengi tu naweza piga collab na wao.
Wow. Sampole ni beshte yangu sana. So nitakulink up na Sampole, nitaongea na yeye. Sampole, mahali ambapo ulipo, kama unawatch hii video, kuna kijana hapa anataka kufanya collab na wewe. So mlink up, mtafute, mfanye kitu na tuta appreciate. So alafu kuna nini imekuwa ikiendelea hapa hivi TNC. Unajua TNC kitu yenye hatuna ile industry kubwa sana ya kutengeneza music kama studio zile kubwa sana za kutengeneza music. So wewe personally unafanyanga nyimbo zako wapi? Ama wimbo yako ya kwanza umeifanyia wapi? Nani amekurekodea ngoma yako ya kwanza?
Mziki wangu wa kwanza nimesapotiwa na Big Star Chris. Huyo ndo aliniinspire mpaka kwa music, mpaka akanitafutia studio, kila kitu nikarecord na saa iko sawa.
Wow. Big up Chris, mahali ambapo ulipo. Big Star Family, big up mahali ambapo mlipo. Thanks kwa kusupport huyu kijana wenu. Endeleeni tu na hiyo nguvu manze. Kama unapata msanii mwingine hapa hivi, msupport, mpige support, afike mahali inafaa. Alafu kuna swali lingine naweza taka kukuuliza.
Unajua sahii umeingia kwa industry na unajua industry iko na challenge zake, alafu unajua industry mziki ni kazi, so lazima ufanye kazi. So unaweza taka kujua like sahii umeingia kwa music, ni nini sasa aim yako ni nini kwa music? So una plan kufanya nini sahii umeingia kwa industry, una plan nini?
So kwanza kwa music, mi nataka hapo hivo kufurahisha wazazi nyumbani. Yani na bado ni career yangu. Sa inabidi nikuwe hard work, nitie bidii kabisa, ndo hadi niinue kimaisha yani.
Haya. Alafu kuna watu pale nje, kuna magirls, kuna madem pale nje wameanza kukumezea. Unajua ni kawaida ukikuwa msanii lazima vitu kaa hizo zitokee, ni vitu happen.
Yeah.
So unaweza tuambia kaa uko single ama you are searching ama uko vipi? Unajua kuna mtu pale maybe anasema wa naweza taka kulink up na ule msanii.
Kwa sasa niko single, kwanza na enjoy hapo. Yani niko na raha tu nikiwa single. Lakini time ikifika, nitadate.
Haya, kabisa kabisa. So amesema ako single, sitaongezea hapo sana. So unaweza tupea tu handle zako, music yako tunaweza zipata wapi?
Kwanza YouTube, Shivoh KE, hapo unaweza pata mziki wangu. WhatsApp pale niko. Namba nitawapea baadaye ukiingia inbox, alafu Facebook niko Shivoh KE. I think alafu unaweza ingia hapo kwa download, utanipata hapo. Kila kitu yani iko huko ndani kwa social media zote.
Haya, umesikia? Alafu so tutegee wimbo ingine kama lini hivi? Juu sasa umefanya wimbo ya kwanza, alafu bado hujatupea video, bado tuko na audio, hujatupea video. Unaweza tuambia unaweza tupea video lini, alafu hiyo mziki ingine utaifanya lini? The next song.
So kwanza ningesema hii vida nitaifanya maybe next month ama next month but hiyo ingine yani. Alafu maybe by September nitakuwa nimewaletea kitu ingine moto kabisa hadi kuliko hii.
Wagwan, wagwan, wagwan. So tutegee vitu motomoto kutoka kwako next, si ndio?
Kabisa kabisa.
Wimbo unafanya next ni yako peke yako ama ni collabo?
Kwanza nataka kupiga yangu solo, alafu collabo baadaye.
Haya. Thanks guys for watching us. Mi naitwa Presenter G. Alafu tuko na msanii hapa, mmesikia story yake. Mmesikia, enda pale YouTube channel, enda utafute ni Shivoh K.
Shivoh KE.
Enda utafute, enda usubscribe man. Tumpigie support manzee afike mahali inafaa, si ndio? So mi nawapenda sana, endeleeni kutegea show zetu pale Dela G Edimoni VC. Next week tutakuwa na msanii mwingine bado. Alafu pia we bro, ukitoa hiyo ngoma yako enda utuletee tuipush. Ukitoa video na audio enda utuletee, si tutakupush na tutaendelea fiti.
Kabisa.
Mungu akusaidie, Mungu akubariki na I wish you all the best bro.